Yake Chichi Josephine. Kwingineko ni kwamba viongozi wa miungano ya vyama vya wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini leo wametoa ilani ya kuanzisha mchakato wa mgomo rasmi ambao utaanza baada ya siku 7 ikiwa serikali haitatekeleza mapendekezo yao ikiwemo nyongeza ya mishahara. Anastasia Mukabi anatujuza mengi zaidi.
Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo hii leo wamekutana kutoa ilani ya kuanzisha mgomo tarehe 18 Septemba mwaka huu ikiwa serikali haitatekeleza matakwa yao.
That the 30,000 university employees in public universities and constituent colleges shall withdraw their labor on 18th of September 2024 until their demands are met.
Kujadiliana kuanzia mwaka wa 2021 hadi sasa hivi, kama hakuna chochote ambacho kimetokea, basi tumeweka kikomo kwa hayo majadiliano.
Hata hivyo, katibu mkuu wa UASU Constantine Wesonga amedai kuwa baadhi ya lalama zao ni kutokana na tume ya mishahara ya marupurupu SRC jadiliana na shirikisho la mabaraza ya vyuo vikuu, hivyo kufanya wao kukosa nyongeza kwenye marupurupu yao.
On harmonization of other allowances, don't harmonize. Then what SRC does, they take their letterhead and now advise IPCCF that retain. We thought SRC was an independent commission. We are saying, can SRC be consistent in giving advisory? Let them not be influenced by vice chancellors.
Haya yakijiri, wafanyikazi katika baadhi ya vyuo kikiwemo Chuo Kikuu cha Kirinyaga waliandamana kufuatia malimbikizo ya mishahara ambayo hayajalipwa.
So these people have been saying there is no money. I understand they have been clinging on a fake court order which we have never seen of a stay. We have never seen it. All the other universities have paid those arrears. So our question is, does it mean that Kirinyaga University is the poorest of the poorest?
Solidarity forever.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.